Tawabu Isa, wakili wa serikali mwandamizi. Mosie Kaima, wakili wa serikali mwandamizi. Harrison Lukosi, wakili wa serikali. Cuthbert Mbilinyi, wakili wa serikali, na Winiwa Kasala, wakili wa serikali. Mheshimiwa, jopo hili la mawakili sita wa serikali tunaiwakilisha Jamhuri. Mshtakiwa yupo mbele ya mahakama hii tukufu na anajitetea mwenyewe. Mheshimiwa, shauri inakuja leo kwa ajili ya kusoma komito kwa mujibu wa kifungu cha 263 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai,
Kwa mujibu wa kifungu gani?
263 kifungu kidogo cha pili cha sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai sura ya 20 revised edition ya 2023. Mheshimiwa, subject to your kutokana na maelekezo yako ambayo mahakama itatoa, tunaomba upande wa jamhuri tunaomba tusome kwa maana ya kusoma taarifa ya mashtaka information kwa mujibu wa kifungu hiko kidogo cha pili pamoja na maelezo ya mashahidi wote ikijumuisha vielelezo ambavyo ni nyaraka. Tunasoma substance yake ya ushahidi. Kwa hiyo pamoja na maelekezo yako Mheshimiwa Hakimu Mkazi Mkuu, tunaomba kuendelea kwa hatua hiyo.
Mshtakiwa.
Sawa mheshimiwa, nafikiri tunaweza tukaendelea subject to maelekezo. Bwana baba.
Nakumbuka mlifanya submission tarehe iliyopita, nikasema nitatoa amri.
Ndio Mheshimiwa.
Hiyo mmeiwaive, kama hamja submit kwenye hilo
Mheshimiwa, kwa siku ile kama tulikuelewa ukasema tutasoma komito ila utatoa amri, sio ruling.
kabla ya kusoma komito.
Kabla ya kusoma komito ulisema utatoa amri. Ndio maana nimesema hapa tuko tayari kupokea maelekezo yatakayotupeleka leo kusoma komito. Maana leo ulisema utatoa amri.
Yeah. Ni sahihi mshtakiwa, si ndio?
Ni sahihi mheshimiwa.
Okay.